Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallama. Ibadallah, qala ta'ala alladhi khalaqa al-insana min khalaqa. Ashukuriwe yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye hakuzaa wala hakuzaliwa wala hafanani na kitu chochote kile. Ziada rehema na amani zimwendee mbora wa manabii, kiongozi wa umma, mtume wetu Muhammadi sallallahu alayhi wasallama, yeye na watu wa nyumbani kwake na maswahaba zake. Kabla yote, astahiliwe kushukuriwa Mwenyezi Mungu ambaye aliyetupatia uwezo wa siku wa leo kutuamsha katika siku hii. Alhamdulillahi alladhi ahyana baadama amadana wa ilayhi nushur. Naam, ndugu zangu Waislamu na ambao wasiokuwepo Waislamu, amani iwe juu yenu. Na wale ambao wanaifuata video zangu waweze kuweza kunitekeleza kwa umakini, napita njia hii na kuelekeza njia hii kwa wale ambao waliokuwepo na matatizo ambaye kuna fitina kwenye makazi. Unamkuta mtu anasumbuliwa na marafiki, anasumbuliwa na watu mahadui ndani ya kazi, kuchonganishwa kwenye kazi, kuchongewa kwenye makazi, kusumbuliwa kwenye kazi, au yule ambao aliyekuwepo na mke wake akawa anafuata vikundi aina tofauti, aidha akatokea mwanaume kutaka kuingia katika kumvunjia ndoa yake, kwa wale ambao wanaosumbuliwa na wake zao, kwa wale ambao wanaosumbuliwa na waume zao, aidha wachawi kuwatafuta katika njia maalumu, watu kujikusanya vikundi kwa vikundi, wakiwa wanaofanyia watu hubaya, makundi kwa makundi, wakiwa wanapambana vita maalumu zisizokuwa na hisani wala zisizokuwa na maana ya aina yoyote. Ikiwa wewe unaweza ukafanya gisi gani ya kuweza kufarakanisha watu kama